Ajue yeye anaendesha jahazi na nyuma ya jahazi lake kuna abiria ambao kwamba wana shida mbalimbali. Azingatie hilo kwanza. Hebu tumtazame Mtume sallam kidogo katika huruma aliyokuwa nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inni la aqumu fi salati uridu an utawila fiha fa asma'u bukaa as-sabiyyi fa atajawaz fi salati karahiyatan an ashuqa ala ummihi. Al-Bukhari, Imam Bukhari amepokea hadithi hiyo. Anasema hakika mimi ninasimama katika swala kisha ninataka kurefusha ile swala iwe ndefu, visomo vyake viwe virefu, rukuu zake ziwe ndefu, sujudi zake ziwe ndefu, kisimamo chake kiwe kirefu. Lakini anasema ninasikia kilio cha mtoto mdogo ambaye ana mamae msikitini, asema ninakhafifisha swala yangu kwa sababu ya kuchukia nisije nikamtia taabu, nikamtia shida na dhiki mama yake. Yani Mtume sallam yuko katika swala, anaswalisha, makusudio yake ni kutaka kurefusha ile swala iwe ndefu. Kisha akamsikia mtoto analia kule, aliyebebwa na mama yake kule analia. Mtume anaamua kuifupisha swala, anaifanya kuwa ni swala fupi kwa sababu anachukia asije akamtia dhiki mama yake. Huruma kiasi gani aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatufundisha nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii? Katika jambo kubwa kabisa utakaloliona hakuna kama swala. Jambo la kwanza utakalohesabiwa siku ya kiyama mja ni kutokana na swala yake. Lakini pamoja na kwamba mtu akiswali swala ikawa ndefu, akaleta adhkari nyingi, akasoma Qur'ani nyingi, thawabu zinakuwa nyingi, bado Mtume sallallahu alaihi wasallam amevutwa na huruma zaidi kuliko hilo. Yani hili la huruma ni kubwa zaidi kuliko lile ambalo alikuwa analifikiria la kurefusha swala. Kisha akaikhafifisha swala, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atajawaz fi salati, manake ninaikhafifisha swala yangu nikarejea kuswali swala iliyokuwa nyepesi kwa sababu ya kuchukia nisije nikamtia shida mama yake kutokana na kilio cha mwanawe. Angalia huruma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi leo mtu anaweza akaona kanaswalisha, lakini akafanya vitu vya ajabu ndani ya kuswalisha, kaleta visomo virefu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona watu, alimuona imamu mmoja anaswalisha, lakini anarefusha sala, inatia dhiki, kuna wanyonge, kuna nani, mpaka akafikia kusema hakika kuna katika nyinyi watu ambao wanawakimbiza watu katika swala. Mtume sallam alikuwa lugha yake katika kuwaeleza watu, alikuwa hamkabili mtu moja kwa moja kumwambia mtu wewe umefanya jambo fulani, wewe umefanya jambo fulani. Alikuwa anapitia katika lugha ya kuonesha watu waliokuwa mbali. Asema hakika katika nyinyi kuna watu ambao wanawakimbiza watu. Yoyote katika nyinyi atakayekuwa anawaswalisha watu na afupishe, kwa sababu kuna katika wao mnyonge, kuna mtu mzima na kuna mwenye haja. Kwa hiyo aswalishe swala iliyokuwa nyepesi, isiyokuwa nzito, isiyokuwa ndefu, kwa kuzingatia hali za wale maamuma alionao. Asiswalishe swala ndefu mpaka ikawa kesho kutwa mtu hana haja kuja tena, mtu kesho anakimbia hana haja kuja tena, anaona msikiti ule watu wale panaswalisha imamu wake anaswalisha swala iliyokuwa ndefu, sisi watu wanyonge wanyonge, sisi wagonjwa, sisi wenye haja mbalimbali na shida mbalimbali hatuwezi tukavumilia. Na leo maimamu zetu kazi yao ni kurefusha kweli kweli, kuleta uhodari wa kusoma, uhodari wa kuonesha kwamba wanasoma swala ndefu ndefu na nini, lakini sivyo alivyofundisha Mtume hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka imamu kwanza azingatie hali ya maamuma, na maelezo haya yanaonyesha jinsi alivyokuwa ana huruma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wake. Kisha Mtume sallam akatueleza namna gani mtu anayeona huruma anakuwa ni mtu anapata thawabu za namna gani. Akaonesha kwamba huruma sio kwa binadamu tu peke yake, hata kwa wanyama, kwa wadudu, kwa viumbe vingine vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima mtu awe na huruma navyo. Mtume anasema kati Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona, anamuelezea mbwa, Anasema wakati mbwa alikuwa anazunguka zunguka katika kisima, ana kiu kikubwa kabisa kiasi cha kwamba kiu kinakurubia kumuua. Akatokea mwanamke mmoja, alikuwa ni mwanamke mchafu, mwenye tabia chafu, katika wanawake wenye tabia chafu katika wana wa Israeli. Lakini mwanamke yule alimuona yule mbwa anahangaika hangaika pale kisimani, ana kiu kweli kweli, lakini hawezi kupanda kwenda kuchukua maji, anapata tabu, ulimi ameutoa. Yule mwanamke akavua kiatu chake, yani asema fanaza'at muqaha fasaqathu faghufira laha bih. Anasema akavua kile kiatu chake, akaenda akachotea maji, kisha akaja akampa yule mbwa akanywa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja ni katika wale wanawake wachafu wa mjini, katika wanawake wa wana wa Israeli, Mwenyezi Mungu akamsamehe madhambi yake yote kwa sababu ya kumuonea huruma mbwa. Akavua kiatu chake, akaenda akamchotea maji, kisha akampa yule mbwa. Mwenyezi Mungu kwa kitendo hicho, pamoja na uchafu mkubwa wa kufanya uzinifu, kufanya uchafu aina mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe kwa sababu ya huruma yake, kumuonea huruma yule mbwa. Hiyo ni kuonesha namna gani ya kuonea huruma viumbe wengine. Na kuna maneno mengine ya Mtume sallam anasema, dakhalat imra'atun an-nara fi hirratin rabatatha falam tut'imha wa lam tad'aha ta'kul min khashashi al-ard. Inasema ameingia motoni mwanamke mmoja kwa sababu ya paka ambaye amemfunga, alafu ikawa hakumlisha wala hakumwachia, akawa anajitafutia mwenyewe vijidudududu katika ardhi, akawa anajilialia yeye mwenyewe. Yeye kamfunga tu, asimpe chakula, kamfunga tu, badala ya kumfungulia ajitafutie basi mwenyewe, kama yeye ameshindwa kumpa chakula. Hakufanya hivyo, ikawa hiyo ni sababu ya kuingia kwake motoni. Tumalizie neno letu la mwisho. Mtume sallam aliwamuona katika masahaba zake sahaba mmoja, wakati wanakwenda katika safari yao, wakakuta kiota cha ndege. Kisha sahaba mmoja akaenda akachukua kifaranga kimoja, kamuona ndege alikuwa na vifaranga vyake viwili, akamchukulia kifaranga kimoja. Basi alipokuja akakuta vifaranga vile kimebaki kimoja. Basi akaja moja kwa moja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akawa anapaparisha paparisha mbawa zake mbele ya Mtume sallam kwenye kichwa cha Mtume, anakwenda chini anaruka juu, anakwenda chini anaruka juu. Akamuuliza nini, mbona kafadhaika? Basi Mtume sallam akawaambia wale masahaba, man fajaa hadhihi biwaladiha, ni nani amemhuzunisha huyu, amemfadhaisha huyu ndege kwa mwanawe? Ruddu waladaha ilaiha, mrudishieni mtoto wake. Basi masahaba mmoja akasema ni mimi, amba mrudishe. Akamrudisha kwenye kile kiota, ndege akarudi pale akafurahi na akamfurahia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa huruma yake. Haya yote ni mambo ambayo anatufundisha Mtume, tuwe na huruma kwa watu, tuwe na huruma kwa viumbe, tujifunze tabia ya kuwa na huruma, huruma ambayo leo katika huu ulimwengu imekatika na inakaribia kutoweka moja kwa moja.